Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Huu ni utumishi tunaouhitaji.
Kazi iendelee.
Naam.
Iendelee kweli kweli.
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kutupatia Rais Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan. Kweli ni rais ambaye amejitoa kwa ajili ya kuwatumikia wananchi wa taifa hili. Na sisi pia watumishi wa umma tunaona jinsi anavyotupigania. Kitendo cha kupandisha watumishi katika vyeo vyao walivyostahili, hakika ameongeza morality kubwa sana kwa watumishi wa umma. Tunaona sasa hivi watu wanavyojituma kwa bidii zote kuweza kufanikisha yale malengo yote yaliyopangwa katika serikali ya awamu ya sita. Naomba nitumie fursa hii tena kumpongeza Mheshimiwa Waziri Utumishi wa Umma, Mheshimiwa Mchengerwa. Kwa kweli waziri amejitahidi sana, ameweza kupigania maslahi ya watumishi wa umma kadri awezavyo. Kila siku tunamuona katika vyombo vya habari akihimiza viongozi wa taasisi mbalimbali na wizara waweze kufanya yale yaliyoelekezwa na Mheshimiwa Rais ili kufanikisha adhima ya serikali ya awamu ya sita. Kwa hiyo tunampongeza sana, nampongeza sana Mheshimiwa Waziri kwa hatua hiyo, ameweza kutusaidia wengi, hasa sisi watumishi wa umma.
Kwa mwezi Disemba na mwezi Januari tunamaliza madeni ya watumishi ya malimbikizo yote. Hatutakuwa na deni hata moja. Tunafanya haya kwa sababu tunataka tulete morali kwa watumishi, turejeshe morali ya utendaji kwa watumishi, na kila mtumishi atakiri kwamba tumeamua kweli kweli kusimamia stahiki na haki za watumishi wa umma. Tumeamua. Na mimi niseme, niwaombe sana wenzangu, tujitahidi twende pamoja na kasi hii.
Kwa upande wa naibu waziri utumishi Mheshimiwa Deogratias, nimeona naye akiwa katika mstari wa mbele kuhakikisha yale yote yanayoelekezwa kutoka kwa rais, waziri, wamekuwa wote kitu kimoja, wamekuwa wakishirikiana na ofisi mbalimbali na viongozi kuhakikisha yale yote maelekezo yanayotolewa na Mheshimiwa Rais yanafanyiwa kazi. Kwa hiyo naibu waziri nimeona kabisa na yeye yuko mstari wa mbele kuhakikisha yale yote yanafanyiwa kazi kama yanavyoelekezwa.
Kwenye kutaka haki na kuna nini? Kuna wajibu. Ni lazima watumishi wa umma tutimize wajibu. Hakuna kipindi kizuri kuwa mtumishi wa umma kama kipindi cha serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan.
Kazi